Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi duniani, kama ni Tanzania niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi wapo katika zile mbio za ubingwa kuweza kufukuzia kwa mara nyingine tena, ukiweza kushuhudia wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa tofauti ya takriban alama zaidi ya 5. Hiyo yote ni baada ya Simba Sport Club kuweza kushinda mchezo wake dhidi ya klabu, hapa nazungumzia Mtibwa Sugar, ambapo alishinda mabao 3-0. Sasa leo hii Yanga anaingia uwanjani kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mara nyingine tena, ukiweza kushuhudia mbilinge mbilinge za NBC zikiweza kuendelea. Je, leo hii Yanga kumrazi, je, leo hii Yanga ataweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama 3 mbele ya Geita Gold, ama Geita Gold ataweza kumzuia Yanga? Kumbuka bado michezo 7 tu da Young African aweze kutangaza ubingwa, na katika michezo hiyo Yanga anapaswa kuweza kushinda na asiweze kupoteza takriban michezo mitatu. Akipoteza michezo mitatu, basi Simba akishinda michezo yote mitatu, Yanga anapoteza nafasi ya kuchukua ubingwa huo. Sasa kuna kikosi hicho atakosa kocha Nasreddine Nabi ameweza kumtangaza golikipa, ni hapa nazungumzia Djigui Diarra Screen Protector, nafahamu bora wake, mmoja kati ya golikipa ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi. Unaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya mabeki ambao wanaongezeka katika safu ya ulinzi, kwa sababu namna ambavyo anapokuwa ana mpira anasogea paka eneo pale la 18, ukiweza kushuhudia akiweza kuisaidia timu kuweza kupanda, mabeki wakiweza kusogea kwa mbele zaidi, hivyo inaongeza idadi ya watu uwanjani. Huku unazungumzia beki namba 2, leo hii anacheza Kibwana Shomari. Tunafahamu Kibwana Shomari amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu uliopita, msimu huu mwalimu ameendelea kuweza kumpatia nafasi katika kikosi chake ili kuweza kuonesha ubora na utimamu wake. Huku beki namba 3 sasa atakuwepo sehemu nyingine bali ni David Bryson. Nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo za Kitanzania, beki ambaye ni wa kwenda kweli kweli, na amekuwa akionesha nafasi pindi anapocheza, anakuwa akionesha kitu kwamba anahitaji nafasi hiyo. Huku beki namba 4 sasa anakuwepo Dickson Job, kilaka kabisa mwenyewe, beki mahiri kabisa, beki ya Kitanzania. Unafahamu bora wake Dickson Job amekuwa ni mkakamavu kweli kweli katika eneo lake. Huku beki namba 5 anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni mwenyewe. Unafahamu kabisa ubora wake, amekuwa na uimara mkubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha Young African. Huku unazungumzia namba 6 yupo Khalid Aucho akisimama vyema baada ya kuweza kurejea kwenye majeraha aliweza kuyapata, sasa hivi yuko fiti kalifiti kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Huku unazungumzia namba 7 Jesus Kapel Moloko, utamkuta pale akiweza kusaidizana kutiririsha. Unazungumzia kwamba ni mtu wa mbio kweli kweli, na mbio zake siku hizi zimekuwa na faida kabisa kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana umeweza kuona Nabi akiendelea kumpatia nafasi. Huku unazungumzia namba 8, namba 8 utakutana na Abubakar Salum Shoboy akisoma vyema kabisa katika eneo hilo, akiweza kupeleka mashambulizi mbele zaidi. Huku Unazungumzia namba 9 utakutana na Fiston Kalala Mayele, unafahamu bora wake, mmoja kati ya watu ambao unaweza kusema kwamba wameshindikana kutokana na namna ambavyo amekuwa akiweza kujiposition na kuweza kuisaidia timu yake Young African katika zile za kuweza kuitafutia ushindi, na wakati mwingine katika mbio za ufungaji bora yupo pale takriban magoli zaidi ya 15, huku ukiweza kushuhudia namba 10 atasimama si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, na ukiweza kushuhudia kwenye upande wa namba 11 anasimama Tuisila Kisinda. Mwalimu amependa kuanza hivyo na kikosi chake leo hii.